Naitwa Mwalimu Upendo Rweyemamu, afisa elimu sekondari Jiji la Dodoma. Siku ya leo ni siku muhimu kwetu sisi Jiji la Dodoma, shule za sekondari. Tumekuwa na mashindano ya midahalo debate. Tumefanya tunasema inter-school debate competition, ambapo ni mashindano ya tunashindanisha shule kudebate ama kufanya midahalo kwa lugha ya Kiingereza. Kama tunavyojua kwamba shule za sekondari lugha inayotumia kufundishia kwa sasa ni lugha ya Kiingereza, na tumeweza kubaini kwamba watoto wetu hawafanyi vizuri kwa sababu ya kutofanya vizuri kwenye lugha hii, kutoijua vizuri lugha hii. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yeye ndiye aliyeanzisha wazo hili la kufanya inter-school debate competition, ambapo tuliandaa shule 16 na tukaanza kuzishindanisha, na wameshindana kuanzia mwezi uliopita. Sasa tumebakiza shule 4 leo ambazo zimeingia katika fainali, ambapo tunatafuta mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Manufaa ya hiki tunachokifanya kwenye taaluma ni makubwa sana, kwa sababu mwanafunzi anaweza akawa na knowledge, anaweza akawa na anajua kitu, amelijua swali, amefahamu swali na ana maarifa tu ya kulijibu, lakini kama hana misamiati ya kutosha ya lugha hii ya Kiingereza, ataishia tu kujua hivyo kichwani mwake na atashindwa kuweka katika maandishi. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuweza kumjengea ujasiri wa kujiamini kwamba anaweza. Tunafanya hivi aweze kujielezea kwa Kiingereza, lakini pia aweze kumudu pia masomo yake pamoja na mitihani anayokuwa akiulizwa kwa lugha hii. Tunajua tukiweza katika hili, tumeanza kwa ngazi ya wilaya, lakini nimesisitiza wakati na zungumza nao kwamba issue hii inatakiwa iende ngazi ya shule. Tusisubiri tu inter-school debate competition kwa maana ya shule kwa shule, tufanye hata kama ni darasa kwa darasa, tufanye hata kama ni makundi ndani ya darasa, au form 1 wanaweza wakashindana na form 2, form 2 wakashindana na form 4. Hivyo wanajenga zile skills zao za kuzungumza, lakini at the same time wanapata pia skills zao za kuandika lugha hii ya Kiingereza. Umuhimu wa hii debate kwa halmashauri ya Jiji la Dodoma ama kwenye sekta ya elimu ya sekondari ni kama nilivyoeleza kwamba lugha tunayotumia sisi kufundishia shule za sekondari ni Kiingereza. Kwa hiyo mtoto kama hajui Kiingereza hawezi kufaulu, kwa sababu atakuwa hana namna ya kuandika, hana namna ya kuandika chochote. Anaweza akawa ana kitu anakifahamu kwa lugha mama ama lugha ya Kiswahili, lakini kama hana misamiati ya kutosha kujua lugha hii, hawezi kueleza kile anachoulizwa. Kwa maana hiyo, hii siku ya leo ni muhimu kwa maana kwamba tunaenda kuongeza ufaulu wa watoto wetu, kwa sababu watakuwa wako vizuri kwenye lugha hii, lugha ambayo inatumika kufundishia masomo yote isipokuwa masomo ya lugha kama Chinese, Arabic na Kiswahili chenyewe. Mada hizi ambazo zimekuwa zikijadiliwa katika midahalo hii tangu tumeanza, mada ya mazingira pamoja na ukatili wa kijinsia ni mada muhimu sana kwa sababu ni mambo ambayo yako kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hapa tunachokuwa tunakifanya kwenye debate pamoja na kumaster ile Kiingereza na nini, lakini tunataka apate pia ufahamu juu ya ukatili wa kijinsia, apate ufahamu juu ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Wakati huo ana master lugha, lakini wakati huo pia anapata elimu juu ya mazingira yake yatunze namna gani, na anapata elimu pia namna gani ambavyo anaweza akajilinda na ukatili wa kijinsia, na anawapa elimu wengine pia, kwa sababu akitoka hapa atakuwa ameweza na ataweza pia kuambia wengine habari za mazingira na ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Pili Hamza Lusabo, natoka shule ya sekondari Miyuji, nipo kidato cha tatu. Tukianza kwanza kwenye upande wa ukatili wa kijinsia, inawezekana kuna mtu mwanzo tulianza na debate ambayo ilikuwa inahusiana na ukatili wa kijinsia. Inawezekana kuna mtu hakuwa na taarifa sahihi kutoka kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini kutokana na mdahalo huu mtu anaweza akawa amepata taarifa sahihi, lakini pia inaweza ikawa imemjengea yeye uwezo wa kuweza kusimama na kuweza kujitetea au kutetea watu wengine.